Ninayehudumu kama mwenyekiti katika siku ya leo ni Shadrack Orinda, na atakaye tuletea hotuba nzuri leo ya meza ya Bwana ni mzee wa kanisa ndugu Mwandete, Edson Mwandete. Karibuni sana katika ibada ya leo.
Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Ilipofika saa 9 mchana, kukawa na giza, giza la kutisha. Ndipo Yesu akaipaza sauti, imekwisha kazi ulionituma, imekwisha kazi ulionituma. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Kapumzika siku ya Sabato, amelala kimya kimya kaburini. Msalabani jibu la maswali yote. Siku ya kwanza akafufuka, siku ya kwanza akafufuka. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai. Hata alfajiri na mapema sana akatumwa malaika wa Mungu, akaliondoa lile jiwe kubwa, naye Yesu akatoka akiwa hai.
Kwa sababu spika ambayo inatakiwa iwe nje inaonekana kwamba haipeleki sauti huko. Kwa hiyo kama wanaweza kasogea sogea karibu, basi inaweza ikapendeza zaidi. Lakini pia kama wanaweza kaingia ndani baadhi, maana kuna nafasi nyingi tunaona ziko wazi hapo. Kwa hiyo wanaweza pia wakaingia ambao wanahitaji kuingia. Basi Nipende kushukuru kwa ajili ya nyimbo zilizoimbwa muda sio mrefu, lakini pia tumesikia wimbo huu ambao unaeleza habari za kifo cha Yesu, lakini pia hauishii tu kueleza kifo cha Yesu, unaeleza pia namna Mwokozi alivyofufuka kwa ushindi na hatimaye kuishinda dhambi. Haleluya! Kwa hivyo ukitafakari maneno yake yana ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu, kwamba pamoja na kwamba Yesu alikufa msalabani, lakini hakuishia hapo. Alfajiri na mapema malaika alitumwa katika kaburi na Yesu Kristo akatoka akiwa ni mshindi dhidi ya mauti. Haleluya! Kwa hivyo adui mbaya kabisa wa wanadamu, mauti, siku moja kwa niaba ya kifo cha Yesu pale msalabani atakuja kushindwa milele kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunabaki na matumaini makubwa ya kwamba adui huyu pamoja na usumbufu wake mwingi, lakini hatakuwa na nguvu za kutuzamisha moja kwa moja. Kupitia kifo cha Yesu tuna matumaini makubwa. Lakini pia tumeimba wimbo nambari 125. Wimbo nambari 125. Wimbo huu umebeba somo la kutafakari kwa mchana wa leo. Tuna ujumbe unaosema tazama Kalvari. Tazama Kalvari ili uweze kuokolewa. Tazama msalaba wa Kristo. Tazama mateso ya Yesu ili uweze kuokolewa kwa maisha yako. Kwa hivyo ukiangalia wimbo nambari 125 ni ujumbe kutoka kwa Yesu aliyetufia, anasema uniangalie, unitazame. Na anasema ni maneno ya Yesu, msalaba ni uzima. Na anasema hapa ndipo utakapopata hazina katika maisha yako. Mtazame Kristo. Lakini pia ubeti wa pili unasema ninapojaribiwa, ninapoingia katika shida mbalimbali, ninapoingia katika changamoto mbalimbali, anasema shetani hataweza kunitega, lakini anasema nikitazama msalaba nguvu nitaipata kwa Bwana. Haleluya! Kadri unavyotazama msalaba wa Kristo, anasema nguvu utaipata kutoka kwa Bwana. Na ubeti wa tatu anasema msalaba nitautazama na kila wakati daima ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kwa hivyo kupitia kutazama msalaba, anasema atategemea ahadi na hataweza kuanguka. Chorus anasema kutazama Kalvari, kutazama Kalvari ni kupewa kuishi, kuutazama mti. Tufumbe macho tupate ombi. Baba na Mungu wetu mwema, mchana wa leo tunahitaji kusikia sauti yako. Nena nasi, maneno yako yakalete uponyaji kwa mioyo ya kila mmoja aliyeko hapa mchana wa leo. Kila mmoja kwa kadri alivyokuja na masumbuko mbalimbali, kwa namna ya pekee sana kupitia neno hili akaweze kutoka akiwa amekutana nawe na akaweze kuweka matumaini ya kukutazama pale Kalvari ili ikaweze kuwa ndio njia ya wokovu kwa maisha yake. Neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, jinsi Mwokozi namna ambavyo alichukua hatua moja baada ya nyingine kwa ajili ya kumfia mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka katika dhambi. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari. Kutazama Kalvari ni moja ya mada kubwa za msingi sana katika maisha ya Wakristo. Lakini pia namna ambavyo Yesu anakwenda kuteseka katika Kalvari, jinsi ambavyo anachukua hatua moja baada ya nyingine, haikuwa kazi rahisi, haikuwa rahisi kwa namna hiyo. Ilikuwa ni kazi ambayo ni kubwa na iliyoleta uchungu mkubwa kwa Mwokozi ambaye alikuwa anakwenda kupita katika Kalvari. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 na ule mstari wa 38,
Nasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaheni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu alipokwenda katika mlima wa Getsemane katika maombi ya mwisho kabisa kabla ya kwenda katika msalaba wa Kalvari, alikwenda pale akiwa tofauti na siku zote. Wanafunzi wake walikuwa wametembea naye, na njiani walipokuwa wanatembea walimuona Mwokozi yuko tofauti na siku zote. Na walipofika katika juu katika ule mlima wa Getsemane, sehemu ambayo kulikuwa kuna pambano kubwa kabisa, wakati ambapo Mwokozi sasa alikuwa anatakiwa abebe dhambi ya kila mwanadamu iweze kuwekwa juu ya kichwa chake, wakati ambapo Mwokozi alikuwa anahitajika abebe dhambi za watu wote tangu Adam mpaka mtu wa mwisho kabisa kuokolewa, wakati ambapo anapokuja mara ya pili. Hivyo Mwokozi kwa huzuni nyingi akaenda katika ule mlima, huku sura yake ikionekana imedhoofika sana, na wanafunzi kamwe hawakuwahi kumuona Yesu akiwa katika hali ile, maana alionekana amedhoofika sana, akiwa sasa anakabidhiwa mzigo wa dhambi. Na anapokwenda kukabidhiwa mzigo wa dhambi, maana yake sasa anatengana na Baba, maana Baba hawezi kukaa na dhambi. Kwa hivyo anapoanza kutengana na Baba, ndipo Yesu akatoa maneno hayo ya kwamba Baba, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini anasema si kama nitakavyo mimi, la, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Ni ombi zito, Mwokozi akiwa anatwishwa mzigo mzito wa dhambi, dhambi za matusi, dhambi za masengenyo, uzinzi, dhambi za wizi, ukahaba, dhambi za kila namna, uuaji, matukano, masengenyo, zilikuwa juu ya kichwa chake. Na wakati huo mbingu ilikuwa inaanza kukata mawasiliano naye, ili sasa asimame kama mwanadamu kwa ajili ya kupokea ghadhabu dhidi ya dhambi. Akasema, Baba yangu, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Katika midomo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba inakauka, Mwokozi alitamka maneno hayo. Mathayo 26 mstari 39 anasemaje? 39.
Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Naam. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Naam. Naam. Baba yangu, ikiwezekana, naam, walakini si kama nitakavyo mimi. Unajua vita ilikuwa ni kubwa sana, wakati ambapo sasa amebeba dhambi za kila mwanadamu. Dhambi yangu ilikuwa juu yake, dhambi yako ilikuwa juu yake. Amebeba kila aina ya masengenyo, uuaji, chuki, amebeba kila aina ya wizi wa kutisha ulikuwa katika kichwa chake.
Na ndipo Yesu akaanza kufadhaika ya kwamba yumkini utengano huu unaweza ukawa ni wa milele. Na katikati ya shida hiyo, huku shetani akiendelea kutia ushawishi ya kwamba dhambi hizi unazokwenda kubeba, yumkini utatengwa milele na upendo wa Baba, hautaweza kuokolewa tena. Kwa hivyo vita ilikuwa ni kubwa sana, lakini Mwokozi akasema, kama ni mapenzi yako, kama kuna njia nyingine ya kumkomboa mwanadamu, Baba, ifanyike, lakini mapenzi yako na yatimizwe. Unajua, hata wakati fulani katika maombi yetu tunaweza tukaomba sana kwa mapenzi yetu, badala ya kutanguliza mapenzi ya mbingu ya kwamba mapenzi yako yatimizwe, tukaomba sana kwa mapenzi yetu, na hata tukaingia katika changamoto mbalimbali kuona kwamba Mungu amejibu tofauti na tulivyoomba. Lakini Yesu akasema mapenzi yako yatimizwe. Unajua, wakati huo maandiko yanasema uso wa Yesu ulikuwa umeharibika sana, kwa sababu yeye kama mbeba dhambi sasa, yeye huyu asiye na hatia amebeba dhambi za kila mtu. Kwa hivyo dhambi ina ghadhabu kubwa sana. Dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa hivyo amebeba hizi dhambi za mwanadamu. Utengano unapotokea unaleta mtikisiko mkubwa, na malaika mbingu zote zinaangalia kwa utulivu mkubwa. Je, nini kitatokea pale? Isaya anatuambia sura ya Yesu jinsi ilivyokuwa wakati huo. Isaya 52 mstari ule wa 14. Isaya sura ya 52 mstari wa 14 anasemaje?
Anasema,
Naam.
kama vile wengi walivyokustajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote,
Naam. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote,
na umbo lake zaidi ya wanadamu.
na umbo lake zaidi ya wanadamu. Uso wa Yesu ulikuwa umeharibiwa sana, na akiwa anaonekana ameharibiwa sana. Unajua dhambi hizi wakati fulani tunapocheza nazo zina matokeo makubwa sana. Kwa hivyo akiwa amebeba dhambi, maandiko yanasema uso wake ulionekana umeharibika sana, zaidi ya mwanadamu yoyote amewahi kuharibika kiasi kile. Kwa hivyo akiwa katika maombi mazito, na ndiyo maana maandiko yanasema katikati ya yale maombi mazito Yesu alionekana ya kwamba amedhoofika sana. Na unajua alipokuwa amekwenda kwenye kilele kile cha mlima wa Getsemane, Yesu alikuwa amewachukua watu ambao aliwaamini sana kwamba watakuwa pamoja naye, Petro, Yohana na Yakobo, na akawa amekusudia kwamba angalau wamsaidie kumtia nguvu katika maombi, maana ilikuwa ni saa mbaya. Kwa hivyo amewachukua hawa angalau wamsaidie katika maombi, kwa sababu pambano lilikuwa ni kali, vita ilikuwa ni kubwa sana. Na hivyo anaomba, anaugua. Wakati huo Petro, Yakobo na Yohana wakaanza kulala usingizi, wao wakalala usingizi. Yesu anasema kwamba ombeni, kesheni, ombeni. Roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Omba nguvu kwa Bwana. Wao wakawa wamelala, wamelala usingizi. Unajua, wakati fulani tunaweza tukapita nyakati ngumu sana, nyakati ambazo ilitakiwa tumuombe Bwana sana, nyakati ambazo ilitakiwa tumlilie Bwana, lakini wengi tukaonekana tumelala, wengi tukaonekana tumelala. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Yesu anaomba, katikati ya maombi mazito, mishipa ikaonekana inapasuka, na ilipokuwa inapasuka, damu zikawa zinaruka, zinachuruzika katika uso wake, kwa sababu amebeba dhambi.
Kwa hivyo yuko kwenye hali mbaya, ngumu, ya kutisha. Maandiko yanasema katika maombi yale mishipa ikapasuka na damu ikaanza kumiminika na kuchuruzika katika uso wake. Hiyo inatuonesha jinsi dhambi ilivyo mbaya kwa maisha yetu. Unajua, wakati fulani unaweza ukaonekana unaiona dhambi ni ya kawaida, lakini ilitumika gharama kubwa sana, ilitumika fidia kubwa sana ili mimi na wewe tuweze kuwepo hapa. Na tungelipokea kwa shukrani tele, tungelipokea kwa jitihada za dhati ya kwamba kwa kweli Bwana alifanya kila jitihada ili mimi nawe tuweze kuokolewa. Kwa nini tusipokee kwa jitihada za dhati? Kwa nini tusilalame katika maombi? Kwa nini tusimkimbilie Bwana kwa maisha yetu? Kwa hivyo katikati ya maombi mazito, Yesu akaanza kutoa damu katika mishipa yake, na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo Mwokozi alipitia. Na unajua, wakati huo malaika walikuwa wanashangaa sana, na ilifika wakati malaika walitamani ya kwamba hebu tuingilie kati, lakini Baba akazuia ya kwamba mpango wa ukombozi utaharibika mkiingilia kati, ili aweze kumkomboa mwanadamu, ili aweze kunikomboa mimi na wewe, sharti Mwokozi apitie shida nzito. Kwa hivyo malaika wakawa wanaangalia kwa uchungu mkubwa, na akiendelea katika maombi yale, malaika mmoja akaja kumtia nguvu, na maamuzi ya mwisho kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu yalikuwa yako pale. Na ndipo Yesu sasa, baada ya kusuasua mara tatu kufanya maamuzi ya kupokea kikombe kile cha ghadhabu ya dhambi, ndipo alipoamua ya kwamba sasa niko tayari kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Haleluya! Unajua, ilichukua muda wakati fulani, lakini alipomtazama mwanadamu, aliponitazama mimi na wewe, aliona ya kwamba tutapoteza matumaini asipojitoa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo akafanya maamuzi ya dhati ya kwamba niko tayari kupokea kikombe cha mateso ili tu nimkomboe mwanadamu huyu. Niko tayari kutumia gharama yoyote, hata kama nitakufa kifo cha aibu. Baba, niko tayari kufanya hivyo ili tu mtu fulani katika sehemu fulani apate wokovu kwa maisha yake. Kwa hivyo ilikuwa ni juhudi za dhati kabisa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu huyu ambaye ameanguka katika dhambi. Na unajua, wakati ambapo sasa Yesu anakwenda katika mlima wa Kalvari, anapokwenda katika mateso mazito, maandiko yanasema kwamba wakamchukua huyu Yesu, na Yesu huyu ambaye alikuwa hajala muda mrefu toka amekula Alhamisi, alipokamatwa usiku ule wa Alhamisi, wakaanza kumzungusha huko na huko. Walimchukua Yesu wakampeleka kwa Kayafa, wakampeleka kwa Anasi, wakampeleka kwa Pilato, wakampeleka Yesu kwa huyu ambaye alikuwa ni mfalme jeuri Herode. Baadaye tena wakamrudisha Yesu kwa Pilato, wanamtembeza huko na huko, huku wanamdhihaki, wanamtemea mate. Lakini Mwokozi kwa ajili ya kutazama mbele alikuwa tayari kustahimili yote kwa ajili ya mimi nawe tupate wokovu siku moja, ili mimi nawe siku moja tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao wataokolewa kupitia kifo chake pale msalabani. Na wakati ambapo Yesu anapata mateso mazito, yeye bado alikuwa anawatazama wengine ni kwa namna gani wataweza kuokolewa kwa maisha yao. Luka sura ya 23 mstari wa 27 mpaka 31. Luka 23 mstari wa 27 mpaka 31. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Anasema,
Na
mkutano mkubwa wa watu wakamfuata,
mkutano mkubwa wa watu walikuwa wanamfuata,
na wanawake waliokuwa wakijipigapiga vifua
na wanawake ambao Wanajipiga piga vifua vyao.
na kumwombolezea.
Naam, walikuwa wanamuombolezea Kristo.
Yesu akawageukia
Yesu akawageukia.
akasema, enyi binti za Yerusalemu,
Naam, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema,
Na siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa.
heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha, ndipo watakapoanza kuikimbia milima.
Naam, naam, ndipo watakapoanza kukimbilia katika milima. Naam,
Tuangukieni na vilima tufunikeni.
tuangukieni tufunikeni.
Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Naam. Je, kama wanatenda mambo haya katika mti mbichi, je, itakuwaje katika mti mkavu? Unajua, wakati Yesu anakwenda kusulubiwa katika mlima wa Kalvari, lilikuwa ni tukio kubwa sana katika mji wa Yerusalemu. Watu wengi, kundi kubwa lilikuwa linashuhudia tukio lile, na mbingu ililiweka tukio lile kwa uzito mkubwa, ili liweze kuwa tangazo kwa ulimwengu mzima ya kwamba Yesu ni Mwokozi kwa maisha yetu. Kwa hivyo kundi kubwa, na unajua Mafarisayo na makuhani walikuwa wameapia ya kwamba mkituruhusu tumkamate Yesu, nyie wengine hatutawasumbua kabisa. Kwa hivyo walipokuwa wamemkamata Yesu, hawa wengine hawakusumbuliwa. Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaangalia kwa makini tukio moja baada ya jingine. Katikati ya mateso hayo kulikuwa kuna kundi la kina mama ambao walikuwa wanaomboleza kwa ajili ya mateso ya Kristo. Na Yesu alipowatazama wale kina mama, Yesu aliangalia mbali zaidi ya kwamba siku moja hawa wasipogeuka, wasipojitoa na kuniamini mimi, siku moja watapata ghadhabu kubwa. Na hivyo akasema, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Na akasema ya kwamba kama mambo haya yanafanyika hivi kwa mti mbichi, je, itakuwaje kwa mti mkavu? Yesu alikuwa na ujumbe mkubwa sana. Yeye ndiye alikuwa mti mbichi kwa sababu alikuwa hajafanya dhambi yoyote. Yeye alibeba dhambi kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Yeye aliteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo akasema ya kwamba ikiwa dhambi ambazo nimebeba za wanadamu, mateso haya ni haya makubwa hivi, je, itakuwaje kwa yeye ambaye ameendelea kucheza na dhambi? Je, adhabu yake itakuwaje? Kama kwa mti huu mbichi dhambi imeleta shida namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Itakuwaje kwa watu ambao hawakubadilika? Ndugu yangu mpendwa, kuna shida kubwa mbele yetu tusipomtazama Kristo Kalvari, tusipotazama wokovu ambao Yesu alileta kwa ajili ya maisha yetu, kuna shida kubwa mbele yetu. Anasema, jililieni nyinyi wenyewe, tafakarini katika maisha yenu. Je, mmetazama Kalvari? Je, mmebadilishwa? Je, matumaini yenu mmeweka wapi? Kama kwa mti mbichi hali ni hii, itakuwaje kwa wale ambao wanacheza na dhambi? Hakika kutakuwa na ghadhabu kubwa. Kwa hivyo wito wa Yesu ulikuwa ya kwamba wote wamtazame yeye kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wafanye mabadiliko, wafanye matengenezo, wafanye maamuzi ya kuchagua uzima wa milele kwa maisha yao. Ndio wito kwa ajili yangu pia nawe. Tumtazame Yesu Kalvari ili tuweze kupata kuokolewa. Tumtazame kwa matumaini makubwa, maana mateso aliyopata yalikuwa ni kwa ajili yangu nawe, ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kuokolewa kwa maisha yetu. Huyu pekee ndiye Mwokozi, yeye pekee ndiye ambaye amenyosha mikono yake akituita kwa namna ya pekee sana, ili tuweze kumtazama aweze kubadilisha maisha yetu. Na leo tutakuwa tukienda kushiriki huduma hii takatifu ya kukumbuka namna alivyotufia pale msalabani. Kwa hakika Tunapokumbuka kwa imani kabisa, Yesu atagusa maisha yetu. Tunapokwenda katika huduma hii takatifu kwa imani kabisa, amini ya kwamba unakutana na yeye ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na hivyo yuko tayari kupokea maisha yetu na kubadilisha maisha yetu. Na unajua, unaposoma kitabu cha Luka sura ya 23 32 33, anasemaje? Luka 23 32 33.
Anasema
Naam.
wakapelekwa na wawili wengine
Wakapelekwa na wawili wengine, naam, ili wauawe pamoja na Kristo.
wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
ndipo walipomsulubisha yeye
ndipo walipomsulubisha yeye.
na wale wahalifu, mmoja wa upande wa kuume,
Na mmoja alikuwa upande wa kuume kwake na mwingine alikuwa upande wa kushoto kwake.
mmoja na upande wa kushoto.
Sasa sikiliza, Yesu huyu alikwenda kufa katika ule mlima wa Kalvari na alisulubiwa pamoja na wahalifu wengine wawili. Kulikuwa kuna wahalifu watatu ambao walikuwa wamesumbua sana kipindi kile. Wahalifu hawa walikuwa wamehukumiwa kwamba waweze kuuawa, maana walikuwa ni majambazi ambayo yamesumbua sana. Na katika wahalifu hao watatu, mmoja alikuwa ndio mkuu kuliko wote na alikuwa katili sana, alikuwa anaitwa Barnaba. Huyu ndiye ambaye alikuwa mhalifu katili mno, kwa sababu alikuwa anabaka, anaua, anafanya uuaji wa kila namna. Kwa hivyo walipokuwa wameandaa misalaba mitatu, msalaba wa Barnaba ulikuwa ndio msalaba ambao ni mkubwa zaidi, na wakauandaa kwa namna ambayo Barnaba ateseke zaidi. Lakini baadaye wakafanya maamuzi ya kwamba Barnaba asamehewe, Yesu abebe msalaba wa Barnaba. Kwa hivyo maandiko yanasema wakamsulubisha Yesu katikati ya wahalifu. Mkono wa kushoto alikuwepo mhalifu mwingine, mkono wa kuume alikuwepo mhalifu mwingine. Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu alikuwa katikati. Na unajua, ndio maana hata leo makundi yako matatu, kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Katikati ipo Jumamosi, huku kuna Ijumaa, huku kuna Jumapili. Njia ya kweli imebaki kuelekeza kwa Kristo mwenyewe ambaye alikuwa katikati. Huyu ndiye ambaye alikuwa wokovu kwa maisha yetu. Haleluya! Huyo ndiye alikuwa matumaini kwa wote. Kwa hivyo Yesu alisulubishwa katikati ya wahalifu. Na unajua siku ile wakati Yesu anasulubishwa pale msalabani, maandiko yanasema ya kwamba majeshi ya mbinguni yalitazama tukio lile kwa namna kubwa sana. Vinubi ambavyo daima vimekuwa vikilia kule mbinguni, sauti ambazo daima zimekuwa zikisifu na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, zilinyamaza kimya wakati mwana wa Mungu, yeye asiye na hatia, alipokuwa anaangikwa pale msalabani. Na unajua wakati ambapo Yesu anaangikwa msalabani, maandiko yanasema ya kwamba ilifika saa giza likafunika dunia kuanzia mida ya saa 6 kwenda mpaka saa 9, kukawa na giza nene. Kwa nini kulitokea giza? Malaika watakatifu, kwa sababu ya kuona namna Yesu anavyodhalilishwa, waliomba, Baba, kwa kweli tunashindwa kuvumilia kuangalia huyu ambaye alishiriki katika uumbaji, namna anavyodhalilishwa, imetosha, imetosha. Na hata jua nalo likagoma kuendelea kuangaza, kwa sababu yeye aliyeliweka alikuwa yuko pale, amedhalilishwa mno. Kwa hivyo jua nalo likasema, hapana, siko tayari kuendelea kuangaza tukio hili, nalo likazima. Na unajua wakati ambapo giza limetokea katika masaa yale, ndipo tunaambiwa ya kwamba Mungu mwenyewe pamoja na malaika zake walikuwa wameshuka pale, wamezunguka sehemu ile ambayo Mwokozi alikuwa yuko msalabani. Na wakati huu ambao sasa Baba ameisha kata mawasiliano na Kristo, Yesu akiwa kwenye uchungu mzito, ndipo sasa katika Hakuna vinubi tena mbinguni kwa sababu Baba mwenyewe yuko pale. Hakuna malaika tena ambaye anaimba na kushangilia. Tukio ni zito, kwa hivyo kukawa kimya kabisa, kwa sababu Mwokozi wa ulimwengu yuko msalabani. Na unajua Yesu akiwa pale msalabani, mikono ile ambayo Yesu aliitumia kubariki, mikono ile ambayo Yesu alitumia kutengeneza mikate mingi, watu wakawa wanakula wengi kupitia baraka za mikono ya Yesu. Mikono ile ambayo ilimshika kipofu Bartimayo na kumponya, sasa ilikuwa katika msalaba, imepigiliwa msumari. Miguu ya Yesu ambayo ilitumika kutembea huko na huko kwa ajili ya kupeleka habari njema za ufalme, sasa ilikuwa imegongomelewa msalabani kwa misumari. Yesu huyu ambaye alikuwa ni mtu wa pekee kuliko wanadamu wote, mwenye huruma zaidi, sasa alikuwa yuko msalabani. Mikono hii ambayo ilitumika kumuumba Adamu, kumtengeneza vizuri Adamu, sasa ilikuwa iko msalabani. Oh, lilikuwa tukio la kutisha sana. Lilikuwa tukio la kutisha sana, na ndio maana wakati fulani roho ya unabii inasema ya kwamba kama watu wangelipaswa kutumia angalau saa moja kila siku kutafakari jinsi Yesu alivyokufa pale msalabani, maana ni tukio kubwa, na roho ya unabii inasema tukio hilo, wote ambao watashinda wataingia kwenye ufalme wa milele, watajifunza milele na milele jinsi huyu Mungu ambaye alikuwa ni muumbaji, namna alivyokubali kudhalilishwa na mwanadamu. Yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wangu mimi na wewe. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, lilikuwa ni tukio kubwa sana. Yesu akiwa pale msalabani, hatimaye akaenda kukata roho, lakini kabla hajakata roho kuna maneno mazito ambayo aliyatoa Mwokozi, maneno ambayo yalikuwa ni ombi kwa ajili ya waliokuwa wanamtesa pale, lakini yalikuwa ni ombi pia kwa ajili ya mwanadamu wa mwisho kabisa ili aweze kuokolewa. Luka 23:34. Luka 23:34.
Nasema, Yesu akasema,
Na Yesu akasema, Baba, uwasamehe
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu akiwa katika mateso mazito hakujiangalia yeye. Unajua, alianza kuangalia mwisho kabisa ya kwamba wako watu ambao siku moja watakuja kujuta, wako watu ambao yumkini wasipate nafasi ya kuokolewa. Kwa hivyo Yesu akiwa pale msalabani anadhihakiwa na wengine wanasema ya kwamba kama kweli ulikuwa ni mwana wa Mungu shuka hapo msalabani. Wengine wanasema ya kwamba alitenda miujiza mingi, kwa nini asitoke pale msalabani? Wanasema aliokoa wengi, aliokoa wengi, huyu alifufua na wafu, hebu ashuke pale msalabani. Na roho ya unabii inasema mashetani yaliingia kwa watu wa makuhani pale na washiriki mbalimbali, wakawa wanatoa lugha za kashfa ili tu waharibu mpango wa ukombozi. Yesu tu ashuke pale, ukombozi uwe haupo. Lakini kwa neema ya Bwana Yesu alivumilia ili mimi nawe tuweze kuokolewa. Haleluya! Yesu akavumilia, akastahimili mateso ya aibu ili mimi nawe tuweze kupata nafasi ya kuokolewa kwa maisha yetu. Na mchana wa leo, kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, mimi nawe tuna nafasi ya kuweza kupata wokovu. Kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, anatuita Mwokozi ili twende kwake tuweze kupata msamaha. Mikono ya Yesu iliyokuwa msalabani imekunjuliwa tena mchana wa leo, ikituita mimi nawe ili tuweze kuikimbia dhambi. Unajua hatuwezi kucheza na dhambi tukawa salama. Ulimwengu unabeba milima, miti, majumba, lakini hauwezi kubeba dhambi.
Yesu pekee mwana wa Mungu, huyu ndio alibeba dhambi na akaitua pale Kalvari, na ni kupitia tumaini lake peke yake tunaweza kupata ushindi wa dhambi. Tunaweza kupata ushindi wa dhambi, tunaweza kupata amani kwa maisha yetu. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba kifo cha Yesu pale msalabani haikuwa kwa ajili yake. Fungu la mwisho kitabu cha Isaya 53. Isaya 53 soma mstari wa 4 mpaka wa 6. Sikiliza kwa makini maneno ya ujumbe hayo ambayo mtumishi wa Mungu Isaya anayatoa kwa maisha yetu.
Isaya 53:4-6 nasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Na hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
huzuni zetu ziko juu yake.
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Na bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
na adhabu ya amani yetu hii ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwa kupigwa kwake msalabani mimi na wewe tumepona. Na sitarajii kwamba utaondoka kuacha kushiriki huduma iliyoko mbele yetu kwa sababu tu kwamba una kosa fulani ambalo umelifanya. Nikutie moyo mchana wa leo, hata kama una dhambi kiasi gani, kwa kupigwa kwake umepona. Usikimbie meza ya Bwana, kwa kupigwa kwake umepona. Hata kama una shida ya magonjwa, una changamoto ya kazi, nikutie moyo mchana wa leo, kwa kupigwa kwake umepona. Umepona. Toka na imani hiyo ya kwamba yeye huyo ambaye aliomba ombi ya kwamba wasamehe, wasamehe maana hawajui wanaotenda. Ombi lile lipo kwa ajili ya wote ambao wataitikia mwito. Na nikusii mchana wa leo, itikia mwito. Kubali kutembea naye, kubali kushiriki naye, na kwa hakika kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Basi Bwana abariki somo hili kupitia jina lake Yesu. Amen.
Asante kwa somo zuri. Sasa baada ya mahubiri mazuri haya, nafikiri wote tutatawanyika ili twende kutawadhana, na ninafikiri tendo hilo litakuwa la muda mfupi. Ninaomba wanaoweza watakwenda nje na tutateremsha pazia lile pale. Wazee naweza mkakaa kwa nyuma pale, akina mama kaeni mbele kama kawaida, na usisubiri shemasi kupa nini beseni. Beseni zipo za kutosha. Kwa hiyo chukua beseni, chukua maji, mkae mahali mtawadhane haraka haraka tuweze kurudi. Basi wakati tunatawanyika, basi tusimame tuombe ili tutawanyike.
Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi mchana wa leo. Somo limetuonesha ya kwamba ulitumia gharama kubwa sana ili kuweza kutupatia wokovu kwa maisha yetu. Tunaomba Bwana, kifo chako pale msalabani kikalete matokeo kwa kila mmoja aliyefika mchana wa leo, ili kupitia kifo kile, kupitia damu iliyomwagika pale msalabani, akaweza kuwepo katika ufalme wako wa milele. Tunapokwenda katika huduma nyingine ya kutawazana miguu, huduma hiyo ikafanyike sana mapenzi yako. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.
Niite.
Tembee nawe Mungu,